Nilikuwa makini. Nashukuru Mungu kwa nyumba nikakuelewa.
Mama bwana.
Na mtoto mzuri mimi hawana mashine. Babako yuko kwenye shida. Wewe tu hujasoma. Japokuwa wewe hujasoma. Nilikuachia kusomesha mamako mwenyewe kama hivi mwenyewe. Hapa sasa hivi mwanangu, tunataka tupange vihunzi, yani ngazi kwa ngazi. Ukiingia wewe kucheza huku, mimi nacheza huku. Yaani utapigana, utapambana, mimi niko nyuma yako sikuachi. Yaani hatua kwa hatua ukikanyaga mimi nipo. Ikikigingi nimeweka hivi. Sasa cha kufanya wewe hizi hapa wabunge, mawaziri, watu wenye marenji. Yaani ukiingia huko mwanangu,
Kama siara na range nini mama?
kama sio renji hivi Tanzania, kwa sababu ndio nchini kwako, mtoto kama Mwarabu. Umetulia sasa, unakuwa au kibaka unataka nini? Au kupitia vikinuka mkopo. Hapa sasa hivi hapana. Sasa hivi mambo ni kwenye ngazi, kwa ngazi, tunaenda tunashuka, ukirudi funga vioo IC yote mpaka bonde mawe.
Mama bwana. Kwa hiyo umekaa kile range, unadhani masiara kuipata ile range. Maisha yapo kama magumu, unaona maisha magumu na nani ndamba.
Mimi mwenyewe hapa mamako, yaani nitakuwa niko bega kwa bega. Sababu unajua wewe unajua misingi yetu tunautengeneza mapema. Hivi ndio ninavyokuambia, kwa mama mtamu, mtamu kweli kweli, kautumia utamu kwa watu wote.
Yaani wakati mwingine nawaza ni hivi watu wengine wanaishi kama mimi ninavyoishi na mama yangu. Baadaye tunaishi yaani kama mtu na mdogo wake. Mtu mwingine anajiuliza hivi mama kanizaa kaniokota. Maana sasa unapeleka peleka mpela mpela namna hiyo.
Mimi ndo nimekuzaa na mimi ndo mama yako. Na ndio nimesema ningepata bwana bovu bovu, sura imepinda kushoto kulia kama gari ya mkaa, saizi najuta. Saizi nafanyaje? Najuta. Lakini bwana yule kajua kunipa mbegu japokuwa alikuwa waruwaru. Sasa ningefanyaje? Lakini mbegu ndo kaniwekea kitu cha uhakika. Mimi mwenyewe sijabaki nyuma, mashallah, nimezunguka nyuma. Naweka kigingi, kutoa kigingi.
Ila kweli wakati mwingine kama nadharaulika eh.
Mle mle mle. Ndio mama.
Labda kama unajua kufikiria mbali. Yaani
Yaani tupate misingi tujijenge mapema. Tusipojijenga mapema, tutakwama huko mbele. Sasa ndio tunatengeneza tukiwa chini. Kuna vitu kama nyumba za kwanza kila siku piga makelele. Mwisho siku watu kibanda cha nyuki.
tuwafunge midomo maana wanaongea mtaani, wanaongea siku hizi kila mtu ananyosha vidole mama mama mama.
Wafanye kwa vitendo.
Ila kwa vile tu akili yangu naifunga nisione. Mimi akili zangu tunajua ndio hivyo. Hata jua wenyewe waongee, mimi sijali wala nini kama maneno wala hata yanitoboe.
Tenge yako angekubali.
Kwa hiyo hapa cha kufanya njaa tu inaniuma. Mimi nishakuelewa, nitaifanyia kazi sasa hivi. Yaani sasa hivi nawafungia vioo, mbona wote mtaani nawafungia vioo. Yaani nawafungia vioo, sitaki shughuli kunipotosha.
Kapendaga na mambo ya kichapo kwa haraka. Yaani kirosti kile kitu kinyama, kachumvi kwa kukaangwa, muziki mkubwa. Mimi napiga simu zangu hizo mbili hapa, inakuja sherehe, tunachemsha pilau, muziki mkubwa, vinywaji kama vya kutosha.
Bye,
Nakwambia tunakubali leo. Nzuri bwana.
chapu hapo chapu haraka.
Hapo sawa. Mama mtamu. Yaani kama mabomu na yavaa. Mimi na mwanangu, mwanangu na mimi, yaani ndio msingi wangu wa maisha. Yaani watu watalia, mtaliza mtaa kwa mtaa, mwanangu ataliza mtaa kwa mtaa. Anaingia mimi na mabomu kama yote, sijali wala sitojali. Mimi ndo mama mtamu, mama mtamu mwanangu. Pika ugali bwana wewe. Ah, nasubiria hapa.
Mwenzangu unajikuta uko busy, unashindwa kabisa kujali kuhusu mimi. Sawa, pesa unanitumia, mahitaji yangu unanitimizia, lakini nahitaji muda wako zaidi. Tatizo ni nini?
Hakuna tatizo lolote mama, ila tu ni kwamba mambo ya kazi yanakuwepo ni mengi kuliko maelezo, na hakuna sababu nyingine zaidi ya hiyo.
Kazi gani hizo Hemedi ambazo unashindwa kuonana na mpenzi wako?
Leo nilikuwa na jambo la kutaka kuzungumza na wewe, na jambo nahitaji kuzungumza na wewe, na kuwa sina zaidi muda huo kwa sababu naogopa mtakuona. Sihitaji kutumia vistarehe peke yake, sihitaji kufanya tu mapenzi na wewe kama starehe peke yake. Hapana, mimi nahitaji wewe uwe mke wangu. Mimi hapa nilipo sawa, ni kijana ambaye naishi maisha yangu, ni kijana ambaye na uwezo wa kufanya kitu kwa mwanamke eh?
Wewe baba mkubwa awe baba mchungaji anatakiwa aje kupande mavazi
Lakini sihitaji kufanya starehe kwa sababu ya kuishi. Nahitaji niweke heshima kwangu na familia yangu.
Hivi Hemedi, unachokiongea umekifikiria mara mbili mbili au unakurupuka tu una kama chafya unaongea eti kunioa mimi kunioa? Sikiza nikwambie Hemedi, mimi sio mwanamke wa hivyo.
Yaani mimi na urembo wangu niliokuwa nao uzuri wote huu, niolewe saa hizi mapema yote, natafuta nini kwenye ndoa? Sio tafuta kujizeesha tu. Emed. Yaani hayo masuala ya ndoa sijawahi kuyafikiria. Kwa sababu ndoa ni kama utumwa. Ukitoka unaenda wapi, unarudi saa ngapi, unafanya nini, upangiwe kila kitu. Mimi hayo masuala siyawezi. Mimi kwa sasa nahitaji kula starehe zaidi. Wala sipo tayari kwa ajili ya ndoa. Labda nikwambie, una pesa. Kwa unaweza kunitumia utakapo kwa pesa zako, tukafanya starehe, ila ndoa sijafikiria kabisa.
Mama, maisha yanaenda, vitu vinabadilika sana. Sawa. Mimi nadhani haya ni mawazo yangu. Hebu jaribu kaa kuyatafakari kwa kina na utaona kama iko sawa basi utanijuza. I want to marry you.
Ndoa muhimu kwako. Mimi kwangu ndoa sio muhimu. Alafu siko tayari kuolewa kwa sasa, usinielewa. Endelea kunitumia mimi kama starehe au kuachana na mimi.
Mama, pesa si nimekupa. Muda sio mrefu.
Haitoshi.
Okay, sawa, basi nitakutumia baadaye. Maana nilipita tu huko mtaani kwako kwa sababu nilikuletea ule mzigo ambao ulikuwa umeniagiza.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe, mama, simama hapo hapo. Huyo mama nimemkuta.
Jamani, Watanzania tumeumbiwa salamu kwanza. Tunasalimiana kisha mambo mengine ndio yanaendelea.
Salamu sio muhimu mama. Nauliza huyo binti yako uko ndani yupo?
Hayo.
Sasa nisikilize nikwambie. Mwambie huyo mama tabia ya kutembea na mume wangu aache. Sawa? Maana sehemu alokanyaga sipo. Yaani sehemu alokanyaga ni mbaya haswa. Kwa hiyo naomba umfikishie huo ujumbe. Sawa?
Yaani kilichokutoa huko kukuleta ni mume wako.
Na kujuza umwambie.
Kweli inaonyesha hauna heshima, ndio maana mume katoka. Tuseme Watanzania sisi tunasalimiana, ila tuko kukujuza kama ulivyonijuza. Mwanamume anataka malezi dada. Ungekuwa unakaa naye kwa star na kwa heshima, singekurupuka kutoka. Umepungukiwa kitu gani? Ulipopungukiwa wewe ni kwanza utakuwa ujiangalie. Umekwama wapi? Mpaka bwana anachomoka ndani ya himaya yako anakuja kumfuata mamumtamu tena mtaani huko. Na wewe ndo mwenye unaweza kumtengeneza vile unavyoweza wewe. Mwanamume hatoki kwa mwanamke bwana, ni kama mtoto tu. Unajua mwanamume anataka malezi, yani kudekezwa vitu laini laini. Kama vinakushinda unakuja kuniona hata mimi mama wa wote, sio mamumtamu tu. Njoo nikuwekea hapa jamvi dada, nikupe sahani zako kadhaa, upate mali watatu ili bwanako achomoke akirudi astoki.
Ndio nakwambia hivi, mwambie huyo mama nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo sehemu alokanyaga ni pabaya. Si unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo kazi kwake, ama zake ama zangu. Saonana wabaya.
Pole. Huyu mama naye kazidi. Maana anawapa watu weka weka hapa mtaani, lakini sasa hii nalo mimi linanichosha. Huyu mama nimkalishe kiti gani? Maana sasa nimeshachoka. Ushaenda tena kufurukuta hapo mtakati. Katoka hapa yule chiku sasa hivi.
Chiku?
Dakika mbili imepishana.
Kapata nini?
Sasa na wewe mwanangu, mbona sasa umezidi? Sasa unaingiaje tena nyumba ya tatu wakati tuna majenga kibao? Umeenda tena kuchokonya. Ule chiku kaja hapa na nguvu. Angenipiga mimi nguvu sina. Nishakwambia mimi nataka hela kupiga.
Mama anajidhalilisha vipi? Kwani mume wake alishindwa nini kumtuliza ndani mpaka akatoka kunifuata mimi? Ananitafuta mimi, yani katoka mguu mosi, mguu pili kunitafuta mimi eh? Sasa mguu huu ni hadi kwake. Sana nitafuta. Mimi ndo mamumtamu.
Dada, nguvu sina.
Nitaka mama tuliza, mimi sijapoa kama unavyofikiria, usinichukulie poa. Mwanao ndimu nimewaka. Yaani nakwambiaje leo kitaenda kuwaka huko huko kwake. Kama yeye mume wake alishindwa kutulia, anatoka kukuletea nzi hapa kukuletea kutuchoresha mtaani. Hayo mambo sasa nitamuonyesha leo kama mimi ndo mamumtamu. Alafu kama unapoa unapoa ampaka huko huko.
Usijua mimi hela kula tu. Nenda kwa kukumute. Siji nakwambia. Ukienda kupigana huko ndugu yangu, kapigane lakini ukirudi kuja na hela. Kaina mandonga yale mambo ya pesa mimi ndo napenda. Ukipigana titi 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 hela zinahesabika. Mtu unakuwa unacheka. Yaani hela mda. Sasa mama ngoja akapigane. Mimi nikitoka hapa nikirudi ngoja nitafute viatu vyangu. Lakini sasa yule chifu ngoja nitafute huko mtaani kwao.
Vipi kwani?
Vipi nini? Uliokuwa unamtaka amekuja. Ulikuwa unasemaje?
Ah, okay. Ushampata bwanangu na kuja tena kwangu, si ndio?
Bwana wako bwana gani? Sikia nikwambie. Alafu kitu kingine uwe na adabu. Sio unatoa miguu yako ile kwa kushoto unaanza kupiga makelele mtaani kwetu, sijamind wala nini. Ulikuwa unasemaje, ulifuata nini?
Kwa hiyo unatakaje?
Nataka nini vipi? Sikia nikwambie bibi, eh? Umeshindwa kumlea bwana. Kama umeshindwa kumlea tunakusaidia, sawa eh? Kwa hiyo usifanye na mdomo mrefu kutupigia makelele kutujazia nsi. Sijapenda kabisa. Kaa kwenye mipaka yako.
Sasa nisikilize. Kilichokuleta hapa sasa nataka nikuonyeshe kwamba ni nini kimekufuata wewe kutoka kule na kuja hapa. Sawa?
Hivi
Niache bwana!
hivi mbona mshari, mbona mshari sana, mbona mshari wewe?
Niache!
Mbona mkorofi?
Kwa hiyo unamtetea mara yako, si ndio? Ndio.
Huyu sio malaya. Hivi unasubiri kumpiga mke wangu? Kwa nini upige mke wangu?
Yaani una hata haya kuniambia mke wako.
Wewe ndio huna haya, wewe ndio huna haya.
Na nitakuonyesha na wewe mwanamke.
Hivi utaacha lini kunifuatilia katika mambo yangu mimi? Naongea na wewe. Lini utaacha kunifuatilia katika mambo yangu mimi? Hivi ndio kupiga mwanamke wangu mimi? Ule mwili sio wa kupiga, ule ni mwili wa kuninogesha mimi. Vitu ambavyo nimevikosa kwako navipata kwa mwanamke. Kwa nini umpige? Unaniaibisha mimi mbele za watu, mbele za kadamasi watu wote, unanivua nguo.
Kwa hiyo umetoka kote kunapiga makelele, si ndio?
Sipigi makelele, nakwambia ukweli. Usimpige mwanamke na usije ukathubutu hata siku moja.
Kwa hiyo unaamua kunizalisha mimi, si ndio?
Huwezi kuongea ukiwa juu. Kuongea mimi ukiwa juu. Shuka. Acha nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule ndo mwanamke wangu mimi. Yule ndo my lady, my queen, ndo anajua kuninogesha. Wewe unampigaje mwanamke ambaye ananinogesha ananipa raha? Vitu ambavyo navikosa kwako ndo navipata kwa yule mwanamke. Wewe unampigaje?
Kwa hiyo yule ndo ana thamani sana.
Ana thamani kubwa, ndio maana nikamtetea. Wewe kwa nini umpige? Mwanamke gani hujui kunyumbulika? Ukikaa umekaa tu. Unampiga mwanamke malaika, mtoto na mwili laini. Yaani yeye ndo anajua kunipa raha. Wewe ukikaa tu hapo unakula tu, mtoto mwenyewe hujanizalia, umekaa unakula unajaza choo. Wewe huna maana kwangu, si yani kwanza umeingia tu kwenye njia yangu mimi, yani sikukupenda hata siku moja. Hivi kwa nini kwanza uko hapa?
Yaani mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali yule malaya aje hapa anipige mimi.
Wewe huwezi kumtaja mwanamke wangu. Unamtaja mwanamke wangu? Yule ndo mwanamke wangu mimi. Sawa? Huwezi ukamuita malaya. Malaya ni wewe ambaye umeacha kukaa na babako nyumbani unakuja kwangu mimi. Yule sio malaya, yule ni my queen, my lady. Mwanamke ambaye anajua kunituliza. Wewe hata hunyumbuliki. Hujui hata kunyumbulika. Mwanamke gani ukikaa umekaa tu?
Haina shida. Yule si ana muhimu sana, si ndio?
Ndiyo ana umuhimu.
Haina shida. Sawa.
Kama utakuondoka ondoka. Ondoka na sikuhitaji. Kingine bwana sio mauaji. Kwanza sio kafika fikaje kwenye nyumba yangu mimi. Hakutakiwa uwepo kabisa hapa. Alafu bado tu uko ndani huko. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka. Ondoka.
Wewe mama, wewe mama. Vipi kipenzi, mbona unalia?
Batazari na mke wake amenipiga.
Batazari na mke wake wamekupiga.
Ndio.
Ina maana wamekuchangia, si ndio? Mama, nisikilize. Mimi nishafanyaga mazoezi ya kuua, ila sijagawahi wahi kuua. Sasa hii inaenda kutimiza azima yangu ya kuua na ua.
Hapana, usifanye hivyo.
No, hapana mama. Wewe ndio usingizi wangu. Wewe ndio kipenzi changu. Wewe kwangu ndio mto. Sasa mimi tutagawana majengo ya serikali. Utakuja kunitoa Segerea, wewe nenda kawape taarifa kwao kwamba wao watakutwa monchwali. Usilie kipenzi, sawa? Wewe nenda nyumbani. Yaani Batazari na mke wake wanakupiga, kipenzi changu, usingizi wangu mimi.
Yaani wewe boya, yani nilikuwa nakutafuta ile ile, yani ndani ya mtaa nilikuwa nakusaka ile ile usiku na mchana. Alafu nimekukuta hapa, naweza nikakuharibia hapa hapa mbele ya watu na hakuna kukusaidia hata mtu huyu. Mtu mwenyewe akuja na gari moshi mshamba, wewe mshamba unampigeje mwanamke? Eh? Wewe unafosi mapenzi unapigeje mwanamke?
Hivi kwanza unazungumzia nini? Sikuelewi yani kwanza unachozungumzia.
Wewe kunipigia mimi mwanamke wangu, yani mchumba wangu, piskali yangu, afu ndio unaipiga. Hivi kweli una akili sio atafuta kifo wewe kwangu wewe?
Sasa hapo nimekupata. Kumbe unamzungumzia Mamu Mtamu? Poa, yule demu wangu. Sawa. Yule ni pisi yangu afu naikubali kinoma.
Yaani kinoma wewe unachukuliaje? Unachukulia mimi ndezi mwanangu, unachukulia mimi ndezi, si ndio?
Usinipandishie kibezi, usinipandishie kibezi oya. Usinipandishie kibezi.
Baridi mimi nitakutafuta, afu mimi mdeo afu je uwa shamba huwezi kuika mjini afu kolo. Nitakutafuta.
Afu na nini? Na hata kama ukinitafuta huna la kufanya.
Sio.
Au nije nikuharibie.
Mjumbe, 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 mjumbe. Mama mjumbe. Wamenitafuta kwenye mtaa, sasa wamenipata. Yaani nimejaa fulu. Mama mjumbe, mimi sio boya, mimi nimezaliwa kwenye mji, haiwezekani jogoo la shamba lije kuika mjini.
Shida nini sasa?
Shida nini? Batezali aweza akanifanyia mimi upumbavu.
Sasa kwanza sikiliza.
Jogoo la shamba ataikeje mjini bwana?
Nisikilize kwanza. Yaani umefika hapa mwanangu, salamu hakuna. Unatoa tena vitisho. Sielewi kwamba shida ni nini. Nieleze, tusalimiane kwanza. Uniambie shida ni nini, nijue tatizo linatoka wapi, ndio tujue tunafanya nini.
Mama nisikilize. Mimi sikuja hapa kushtaki, sikuja hapa tufungue sijui jalada la kesi, nimekuja kukupa taarifa tu. Ni kwamba endapo utakaposikia msiba kwenye mtaa wako, basi we saini wakazike au wasafirishe, muuaji ni mimi. Imeisha hiyo.
Nisikilize mwanangu. Ah, jamani ya watu watanichanganya mtaani hapa. Asante. Safi.
Ndio siku.
Safi kabisa, mnaendelea.
Ah, ndio vizuri kama mwenyewe. Karibu.
Asante. Sasa nimekuja. Nimetuma barua, nimetuma watu, naona sijakuona.
Umemaliza? Umemaliza?
Nimemaliza.
Yaani sasa mama mjumbe, umetoka kote huko ulikotoka na nyumba zako 10. Ukaona hilo ndo swala likulete hapa kwangu. Mimi na mama. Mama mtamu anakusumbua wewe. Au kuna kitu gani kakuibia, kakukaba, kakuchukulia bwana? Sikiza nikwambie mama mjumbe. Wewe kazi zako zinaeleweka za serikali iliyokukabidhi. Ni kuzuia wakata nyavu madirishani, kuzuia waparaji wale vibaka tunakabwa wale sijui mkuu wa shingo sijui mkuu wa roho sijui nini unajua vile. Sivyo ndio vinatakiwa wewe uambatane navyo. Yaani wewe uzuie mambo ya serikali, sio mambo ya nyumbani kwangu na familia yangu na watoto wangu. Hilo litakuchelewesha. Utachelewa kufanya yako kwa sababu utakuwa unamwangalia mama baada ya kuangalia mambo yako ya serikali. Mimi ndo mama na mimi ndo nimezaa na mimi ndo nimelea.
Hayo masuala ya madirisha, sijui roba, sijui nini na nini. Hiyo mimi sio polisi jamii. Mama, nimekuja niko serious, hapo sijaja kwenye comedy. Unanisikiliza? Mama mamu, nimekwambia hivi, kitakachotokea hapa mtaani kuhusu binti yako, tusije tukalaumiana. Nimekuja kama mjumbe kukupa hizo taarifa kwa sababu nimekuita kwa barua umeshindwa kuja. Nimetuma watu umeshindwa kuja. Inamaanisha kwamba unadharau. Maana nikiunganisha na maneno yako nao niambia hapa ni dharau tosha.
Sasa sikiza nikwambie, kazi unatakiwa ufanye wewe, mimi ndo nakupa. Unaona serikali hawajakupangia majukumu. Nimeibiwa gobeli langu, nimevaa juzi hili. 85 nimenunua. Unaonaje ukanitafutia mwizi akaja hapa na gobeli langu na nikaliva? Maana ndo serikali inatakiwa ufanye hivyo vitu, sio mambo ya mama. Hapo hajakuchukulia mumeo wala bwana wa mwanao wala hajaidanga kwa jirani yako. Umekuja kulalamika. Ngwangu kuko toka mpaka umefika hapa eti kisa mama. Unafuatilia maisha ya watu mjomba. Hiyo sio kazi zako, kazi zako ni serikali za mitaa. Tulia uletewe kesi za wezi wako. Si unanielewa? Watu wamegombana na mabwana zao wasuluhishe, ndio kitu chochote, kwa sababu unafanana na hivyo vitu.
Mama mamu, unavuka mipaka.
Sivuki mipaka.
Unavuka mipaka. Nimekuja kwa amani. Kitakachotokea hapa mtaani tusilaumiane. Nimekuja kama mjumbe, mimi ni serikali. Nimekuja hapa mimi ni serikali. Sijui utakuwa unaelewa. Na hizo tabia hizo zikiendelea hapa mtaani za malalamiko ya mtoto wako, mtaani na mamlaka kukuhamisha.
Kunihamisha mtaa nikajua utanitoa duniani, usiishi milele. Yaani ukinihamisha mtaa huu na mtaa wa nyuma, mama atabaki pale pale. Na anavamia jiji kama kuta sasa hivi atapita na kipanga tena bwana wako. Na mtuma kwa kwenda somoto.
Subutu.
Hutaki kuona.
Mamamu.
Hata mimi mwenyewe nitaingia kwenye hiyo show, kwani bei gani? Subutu yako wewe, subutu yako wewe, nakwambia.
Subutu. Subutu. Mamamu, huu mtaa unaupenda na utauhama.
Siupendi na siutaki.
Huu mtaa utauhama.
Nakwambia siupendi na siutaki.
Sasa jaribu.
Na kesho wala sihami, nipo leo na kesho mpaka kiama. Yaani mimi ndo mimi na sisi ndo sisi, nyinyi wengine mafisi. Yaani najiona najitazama mimi tu na familia yangu. Pole mjumbe, kazi unayo. Haya ya kwangu mimi na mwanangu, na mwaka huu namtuma nyumbani kwako. Nikale njaa, nitale njaa eti tuseme mjumbe pale. Watu wezi wanaiba wanatukaba. Yaani watu siku hizi mpaka tunavaa za kitu tunavaa vicheni tunakatwa masikio. Shoga yangu. Hiyo ndo pambana nayo. Eti mjumbe ananitania, atajua huyo mama akija leo namtuma pale pale kwa mtoto wake.
Wewe vipi? Umefuata nini hapa?
Nimefukuzwa.
Umefukuzwa na nani? Hapa mimi sikutaki, ondoka. Wala sikupokei, ondoka nyumbani kwangu. Huna nafasi ya kukuja nyumbani kwangu, ondoka. Mimi kwanza sio baba yako. Kitendo unachokifanya unachofanyia ni kizito. Hapa ondoka. Hata kama unakuja unalia hapa, mimi sikuhitaji. Hapo umeondoka kwa aibu, mambo mliofanya mazito. Nini kilichotokea?
Baba, mume wangu amebadilika sana sasa hivi. Ananiletea mpaka wanawake ndani.
Anakuleta kina mama wengine ndani. Yaani alipokuja hapa mmechukuzana hapa vizuri, mambo yanayofanya hapa magumu, mambo akafanya aibu hapa, na wewe mwenyewe umeona umefedheheka hapa. Leo hii anakufanyia mambo mazito kama hayo kweli?
Baba, naomba nisamehe sana baba yangu. Najua nimekukosea sana. Na sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa nyumbani. Na wewe ndo mzazi wangu. Na yote ulisababisha wewe babangu kwa kuficha aibu iliyotokea. Nisamehe sana baba.
Mwanangu, basi nimekusamehe, ingia ndani. Mimi nimekuruhusu mwanangu, kapumzike. Watoto wa sasa hivi hawana maana, wanachukua watoto wa watu na waharibu, wanatutia aibu hapa mtaani. Leo hii mwanangu anarudi hapa, anakuja analia, wakati katudhalilisha hapa mji wote hapa, naonekana mimi sina maana na ni mjumbe wa eneo hili eh? Mimi mtu mkubwa, kwa nini ananidhalilisha? Lakini basi nimemsamehe mwanangu, arudi salama, mradi tu arudi salama mwanangu.
Mamu, kwenye daftari langu hapa naona unadaiwa vitu kama vitatu hapa. Unadaiwa enka ya nguo, unadaiwa sufuria, pia hapa unadaiwa na shuka. Hii Mariamu hela yangu mimi utanipa lini?
Kwani hela yako mimi sikupi? Mbona nakupa ukinikuta? Wakati mwingine unakuta siku nimetoka lakini sio kama nina nia ya kukudhulumu.
Sasa kila nikija mimi sikukuti hapa nakuta tu viatu na naita nasikia msa uko ndani naita hutoki. Mimi nataka hela yangu bwana.
Muha, hiyo hela tu kidogo. Usifanye kama umeniletea tu zawadi. Eh? Kwani hujawahi kuniangalia hata kuvutiwa na mimi? Hujawahi hata kuvutiwa na mimi.
Zawadi. Sikia wewe, mimi nataka hela yangu. Umesikia wewe?
Muha, bwana wewe.
Niache kwa usaidie mapenzi bwana. Wewe vipi bwana? Sikia wewe. Mimi hapa nakudai tena bado nakufuta ndani unataka kunikopa au? Kama wanawake wazuri nishapata huko wengi sana, nao wengi sana. Tena weupe zaidi yako wewe mazeruzeru, sawa? Mimi nataka
Babu we. Eti wanawake wazuri. Mtu mwenyewe una sura ngumu na kutunukia bahati unajifanya unalinga. Ni ngumu.
sasa unipe hela yangu, nipe hela yangu. Ile ndogo naitaka hiyo.
Njoo kesho chukua hela yako. Sina ziki hizo ndogo ndogo nikukimbia kwa lipi?
Sio unanikimbia kimbia. Nataka hela yangu ndio nishakwambia hivi.
Peleka ushamba wako huko.
Kesho nakuja nipe hela yangu.
Watu wa Kigoma kumbe nyinyi ni washamba tu. Mtu unapata bahati unalinga, unadhani utapata bahati kama hiyo kunipata mtoto kama mimi.
Mimi nimekuita hapa ili nijue matatizo yenu wewe na mwenzio. Tatizo nini?
Kwanza mzee, mimi kuitika wito wako wewe Nimekupa heshima ambayo haielezeki. Kwa sababu mimi nikiangalia katika moyo wangu, binti yako sikuwahi kumpenda hata siku hii, hata siku moja. Mimi kuishi naye ni kwa sababu wewe ulimfukuza hapa nyumbani kwako aje kukaa na mimi kwa kisingizio kama mimi nimempa ujauzito. Sawa? Lakini na Mungu alikuwa wa ajabu, ule ujauzito ukaharibika. Kwenye ukoo wetu sisi mimba huwaga haziharibiki. Kwa tafsiri ya haraka haraka ile mimba haikuwa ya kwangu. Si umenielewa? Na ndio nishamtimua, kashakuja nyumbani kwao, nyumbani kwao ndio nyumbani kwako na ndio binti yako, huna pa kumpeleka. Na nyumbani kwangu asirudi.
Hii ni sheria ya serikali. Unapokaa na binti wa mtu miezi mitatu, huyo ni mke wako. Kwa hiyo hapo unachukua mke wako unarudi nayo, mimi simpokei.
Hiyo ni serikali na sio dini. Tukienda kidini yule sio mke wangu, maana hakuna shahidi aliyeshahidia ndoa yetu mimi na yeye. Sawa? Hatufahamiki katika dini. Mwenyezi Mungu hajui kama mimi na yeye ni mke na mume. Hiyo ni serikali na dini ndio inayopitisha masuala ya ndoa. Naongea na sirudii tena. Binti yako simtaki nyumbani kwangu. Akifika nyumbani kwangu pale, naanza na yeye afu nakufuata wewe tunamalizana. Siongei.
We kijana we, hivyo mimi unanitambua vizuri wewe? Utanitambua, utanijua kama mimi nani katika mtaa huu, kitongoji hiki, watu wananitambua mimi ndo mzee Lukopela. Angalia sana, utanitambua kama mimi nani. Nitakukomesha na mwenyewe utajua jinsi ya kufanya, utakuja kunitafuta.
Ingeni haraka bwana, mnipishe. Mimi nachelewa na mambo yangu mengi ya kufanya, mnanichelewesha.
Mamu, shoga yangu, nao wamezidi sasa hivi. Kwa nini usitulie? Maisha yako ya mabwana kila siku, mara leo huyu, mara mwingine, unaharibu ndoa za watu. Kwa nini eti shoga yangu?
We dada, kuhusu futa ya kwako.
Na wewe tulia. Siongee na watoto wadogo, naongea na mkubwa mwenzangu, sawa eh?
Mtoto na cheti chake cha kuzaliwa bibi.
Sikiliza mamu, sisi ni marafiki zako. Sisi pia ni wanawake wenzako. Yaani unatuharibia sifa. Mbona mdada mzuri tu. Hauna kasoro yoyote. Kwa nini usiolewe, usitulie kwenye, yani ukaolewa ukatulia kwenye ndoa yako ukafanya mambo yako mengine?
Eti kuolewa. Kuolewa hiyo kwio bibi, kama unataka kuolewa olewe. Mbona wewe hujaolewa? Alafu si hatusemi. Kwanza mimi kuhangaika kwangu, kudanga kwangu, sijui kuchukua mabwana wa watu. Wewe na kuhusu nini? Nilichukua bwana wako au unataka nipite na bwana wako? Sishindwi. Sikia nikwambie. Kama mapenzi siku hizi mapenzi hamna. Kama unafagilia mapenzi wewe, sisi hatufagilie mapenzi, sawa? Hatufagilie mapenzi. Kwa kama unafagilia mapenzi, mimi sijawatongoza hao wanaume, wananifuata wenyewe, wanataka utamu na mimi nawapa bure tu.
Sawa, ila ukumbuke siku hizi kuna maradhi.
Magonjwa yalikuwa toka za mababu bibi, fanya yako yako anakushinda. Kama umeshiba ugali kalale, achana na mimi. Kushinda kazi umbea tu mambo ya soko. Magonjwa magonjwa unayajua wewe. Alafu na wewe mwambie shoga yako ajishikilie.
Atajua mwenyewe.
Ah, mimi ndo nilishakaa hivi ndugu yangu. Ah, mimi naona umekaa sasa umeupunga upepo mzuri na msuli wako hapo shati begani. Ndugu yangu.
Mwana, hebu tulia kwanza. Unaona mwenzio unaniona hapa? Sawa. Mwenzo tayari nishatuma hela hapa. Nishatuma hela ninavyokuambia, namsubiria mtu anakuja. Yaani mtoto kaumbika huyo. Mtoto kapendeza ninavyokuambia. Akifika tu, akifuna mimi nimeweka.
Ah, umeokota dodo manake.
Ila sasa kinachonichanganya hapa, kila nikimpigia simu mara hapatikani, mara hapokei. Hicho ndio kinachonivuruga akili yangu.
Huyo ni nani?
Hapa nakuja. Si mamu tamu.
Nani?
Mamu tamu.
Ami, ndugu yangu Ami. Ni nani umesema?
Mamu tamu.
Mamuta huyu huyu namjua mimi, huyu mrefu mweupe yule wa jirani yenu pale. Ukisikia kayakanyaga Ami umeyakanyaga. Usiniangalie ndugu yangu, umeyakanyaga. Ami umeyakanyaga ndugu yangu.
Mamumtamu huyu unayemjua mimi huyu, umemtumia hela ndugu yangu. Mwenye tabia ya kuchukua hela za watu anakula harudishi, unamuita Haji. Ami, ndugu yangu wewe. Ami, wewe huyu kidangulo kanyaga twende lipa tuondoke huyu. Ah, wewe ushapigwa wewe Ami wewe. Ndugu yangu umeliwa. Na hiyo hela hairudi ngo ngo ngo. Niko hapa mimi hairudi ngo.
We. We shika adabu yako we.
Mnaliwazwa. Mnaliwazwa.
We. Siatuliwi we.
Ushaliwa.
Siku tu kula kwa samaki. We shika adabu yako we. Siatuliwi. Kama kulona naliwanyie huku mlozo ya kuliwaliwa sio sie.
Mnaliwazwa na visigino vya miguu mnatuma tuma hela. Ami, ndugu yangu. Hivi wewe Mamumtamu humjui vizuri au hujasikia hata story yake hata kuulizia kwamba ujue bwana Mamumtamu ni nani? Mamumtamu ni nani, ana story gani? Unaingia ingia anakuliwaza liwaza anakutumia message hapo kasha kutumtum nyingi. Umetuma hela saizi, haya subiri aje uone kama utamuona Mamumtamu huyo unayemsubiri wewe.
Kwa hiyo bwana Filter kunambia Mamumtamu ndo kawaida yake.
Ah, ndo kawaida yake mjomba huyo.
Anachukua hela alafu haji.
Shaliwa.
Sasa mimi nakwambia haki ya Mungu wallahi mimi nakwenda kwa mchamba wima. Mimi unamwenda mchamba wima huyu haki ya Mungu. Utaona we. Wewe utaona mimi namwenda mchamba wima huyu. Utaona. Usimama utamu. Hata kama mwa uchungu utaona we.
Hiyo hela ndio ishaliwa.
Hivi unajua wewe ni kijana mmoja mstaarabu sana, mwenye heshima zako, una busara, una sifa chafu hapa mtaani. Alafu yaani kitu nisichokielewa, alafu eti unakuja unampenda mamu, mwanamke asiyekuwa na heshima, adabu, eh? Ana tabia chafu, alafu eti unataka kumuoa kweli? Uko serious? Wewe yani wewe hasa kitu gani ulichompendea yule mama? Hivi huoni kama unajiharibia ni sifa yako, unajichafulia? Hivi nikwambie kitu, kosea vyote hapa duniani ila sio ukosee kuoa. Wewe kwanza nikuulize, mimi ushawahi kuniona na sifa chafu hapa mtaani? Ushawahi kuniona na tabia mbaya? Kama kweli unataka kuoa, kwa nini unioe mimi?
Wow. Unachokisema ni kweli, ila ninachozungumzia mimi nazungumzia moyo na si kitu kingine. Pengine kweli na sifa hizo, au na sifa mbaya au na nini, ila sifa mbaya kwenye maisha ni tafsiri ya mtu mwenyewe. Kuna tabia pengine ambazo unazo, kuna watu pia waziona kama tabia mbaya, lakini kwako waziona nzuri. Alafu mimi na wewe hatuendani. Kwa sababu kuoana, mimi na wewe hatuwezi kuendana. Na moyo wangu haujakupenda wewe. Moyo wangu umempenda sana mama. Haijalishi anafanya nini, haijalishi achukuliwaje, kwa sababu binadamu kubadilika ni wakati wowote na hakuna mkamilifu. Asio na hili ana lile. Siwezi kumhukumu leo kwa tabia zake, sijui kesho atakuwa nani, watu watabadilika. Kikweli nampenda. Cha kufanya nisaidie tu kuzungumza naye apunguze hivyo vitu, kwa pia vinaniumiza. Lakini kuwa na tabia njema, kuwa mstaarabu si kigezo cha kuolewa. Mimi ninachokuomba Pao, nisaidie tu kuongea naye, sawa? Ila kiukweli nampenda sana mama, pasipo kujali tabia zake wala alivyo. Atabadilika naamini.
Sawa, jifanye unapenda sana, atakutokea puani.
Niletee simu, umekaa muda mrefu. Vipi, mbona umekunja sura ndugu yangu?
Mama.
Mimi ndo mama yako ndio. Una mama mwingine? Vipi bwana?
Mama, hichi ninachokiona na hata unaona kweli mama. Mama, hizi namba ya Shebi na SMS za mapenzi kwenye simu yako imefuata nini?
Kumbe inauma eh? Kuchukuliwa bwana wewe inauma. Na kweli lazima ichome kama pasi. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu, mimi nishakukataza kabisa. Bwana, mabwana waishie mtaani huko, huku nyumbani uje wewe kama wewe ulikuwa unisikilize. Umeleta mabwana wewe, mimi nakuangalia. Umeleta mabwana wa kila aina, nikajichagulia saizi yangu moja. Fupi tamu. Mimi nimekusaidia kukustiri ili mtu asikimbie, yani ndege asipeperuke. Kakaa kwenye muhimili wake yeye hapa amejistika. Maana mimi si ndo kocha. Mimi ndo nachezesha mchezo. Mtoto nimemweka hapa ndugu yangu. Ngija ngija anaruka anacheza kama damadama tu hapa. Wewe usilie sana, unajiumiza kichwa bure.
Yaani sijatarajia kutoka kwako mama. Mama, unataka niweke wapi sura yangu kwa ulimwengu mama? Mama, kumbuka Shebi ni mtoto mdogo. Mtoto ambaye unaweza kumzaa kabisa kama mtoto wako.
Tulia. Eti Shebi mtoto mdogo. Kwani ile saizi ya kiatu kwamba mimi inanibana au imenitosha sana? Mimi ile saizi yangu ndio maana nikamchukua nikamweka mtoto wa kaka. Naachaje mtoto mzuri shombe shombe kama yule mfupi saizi ya kati, sio mrefu sana. Mtoto mfupi. Nimekaa nimetulia. Kwanza nimekusaidia, inabidi unishukuru. Nimemchukua nimemweka, ukitaka unaenda kumchukua. Wewe unalia kwa ajili ya Shebi. Sasa ngoja sikize nikwambie. Mbona wewe ulivyolichukua lile libabu saizi ya baba yako? Maana yule baba yako akuzaa wewe, mbona hukuona vipi? Ninyamaze. Umeumia sana mwanangu, usije ukafa kwa presha. Mama ndo nishafanya yangu. Yaani kwa hiyo ndo unalia, unamlilia Shebi. Maumivu machozi yote unamlilia Shebi. Hey, kuna vitu vinalaa jamani duniani hata watu tufe. Yaani kale katoto kako smart, unajua smart lakini sio mbaya mwanangu. Mimi wewe ni rafiki yangu, shoga yangu. Makumbo wote nimekufundisha mimi. Sasa nisikilize. Au machozi yako hayo, nenda ukalale. Ukiona kwa mwali kunaliwa na kwa kunguru unafanyaje? Unaliwa. Leta simu. Leta simu. Alale huko. Mtoto wangu mwenyewe nishachukua, ndo nishafanya yangu. Kwani bei gani? Kwani shida gani? Mtoto atabaki kuwa wangu, jambo langu nishalimaliza. Ataondoka aende wapi? Ana kwa kwenda, mimi ndo mama yake.
Hivi Shebi, unajichukulia nani labda wewe? Wewe unakutembea na mama yangu mimi?
Sikiza nikwambie vizuri. Mimi kwa sasa hivi nishakuwa baba yako. Alafu nikwambie kitu, mama yako ananipa vitu vitamu, ananipa pesa. Alafu kuna mitindo fulani hivi ambavyo wewe mwenyewe hujawahi kunipa. Alafu isitoshe, wewe ni mshamba tu, huna hela kunipa. Sasa iweje nione wewe?
Kaa kimya Shebi. Hapa sipo kwenye masiara, sipo kwenye mzaa. Kumbuka yule mimi ni mama yangu. Yule ni mama yangu Shebi. Alafu yule ni mtu mzima anaweza kukuzaa hata wewe. Kwa nini unakosa adabu?
Hujui hata nini ninachomaanisha? Mimi kwa sasa hivi nishakuwa baba yako. Kwani usingeniheshimu tu eh? Nikawa baba yako, napika pale nyumbani kwenu nini, naamka na mama yako, ananipikia, ananilisha, ananifanya hivi. Kinakuuma nini? Mimi ni baba yako bwana.
Sikia nikwambie Shebi, sipo kwenye masiara, nakwambia niko serious. Naomba ukae mbali na mama yangu. Umenielewa eh? Sipendi dharau.
Kumbuka mimi ni baba yako, inabidi tuheshimiane mimi na wewe, au vipi eh?
Shebi unasemaje?
Kuna wewe.
Nini? Uko nini mama? Kaanguka nani? Nini? Hem, nielezee mbona uko wangu wangu nini shida? Umeua? Sasa umeua nitakuletea mimi pila au? Eh? We.
Ah, umeliwa nini tena? Hey, yaani wewe tunadaiana hapa ndani au una mlango ili iweje? Eh?
Mama utamu wangu. Asali yangu, usingizi wangu mama, ndo shida hiyo ilionileta hapa. Wangu, Mariamu wangu, Ndio shida hiyo.
Utamu wako. Calm down. Mariamu wako, utamu wako ndio shida hii. Nenda kwenye point nikuelewe. Mariamu kafanya nini na kumefuata nini hapa? Mpaka unagonga milango kama ugomvi.
Mama, Mariamu amekamatwa na polisi. Alafu ana kesi nzito. Mimi nimekuja hapa ili tujue tunamsaidiaje mama.
Yaani Mariamu wa kwangu mimi sijamzaa kwenye maugomvi kupigana vita. Mariamu nimemlea mtoto laini laini kwa ajili ya mapenzi kwa sababu wana za watu kesi ninazo za kutosha na nimejipanga. Huyo Mariamu wa polisi ni Mariamu wa nani? Mariamu wako wewe. Mwanangu mimi utamleta. Kama umepanga mbinu zako hizo za Uswahili wa Kiswahili, mimi ndio Mswahili sasa.
Mama, mwanao hata kama ana mabwana serikali za mitaa, marais, mawaziri, wabunge, lakini kwangu hapa mimi ndo Kigoma mwisho wa reli. Na ndio maana tukio lilivyomkuta amekuja kwangu mimi, na yeye ndo nayoamini. Yeye mimi ndo usingizi wangu, yeye ndo mtu, yeye ndo shuka.
Kaa hapo
Nimekuja kukwambia hapa kana kwamba tu tujue tunamsaidia vipi. Sasa kama wewe unahisi mimi nimecheza mchongo ili nije nichukue chochote kwako, wewe una kitu gani cha maana? Eh?
Ndivyo vingi na ndio maana nimekuleta hapa.
Sikiliza. Basi sawa, mimi nitajua nafanya nini.
Nenda unakokwenda, chanja mboga unapochanja, namtaka mtoto wangu hapa leo. La sivyo nitapambana na wewe mwanzo mwisho. Kwenye mbinu za kivita za kizamani na mpaka sasa hivi maana naziweza. Nachotoa mguu wako hapa, mlete mtoto wangu hawezi kukamatwa. Hata siku moja anakamatwaje? Hiyo ungesema labda kapiga mtu, basi kwa bwana mtu ndio vitu tunavyojua. Mwanangu namjengea mazingira hayo kwa sababu anafanana na hivyo vitu. Sasa utakuja kuniambia eti oh, mama kakamatwa, basi na polisi, umefanya wewe au umefanya wewe, sio mtoto wangu mimi. Sasa niende chanja mboga zako kaniletee kibinti changu hapa, malkia wangu, mama mtamu, mtaa uchangamke. Hela ninazo na mwanangu namtaka. Ndio nakwambia yani tena umlete na nikikufuata huko ndugu yangu. Kwanza mimi namkamata mama. Na kwa sababu gani? Hebu ngoja, sisi tuishie hapa. Lazima niingie mtaka msaka mtoto wangu.
Nije nikupe ujumbe wako. Wewe chizi mapenzi wewe. Wewe mtu ambaye usipopata mapenzi unakufa. Mariam. Mariam soda, Mariam laza, Mariam utamu. Yupo tu polisi. Wewe si ndo mwanamke wako? Unataka kugombana mpaka na wanaume wenzio kwa sababu ya mwanamke. Nimekuachia. Mimi nimejivua kabisa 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 kabisa. Iwe alikuwa mto, alikuwa ziwa, alikuwa bahari, nimejivua. Kamtoe polisi.
Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwanza mimi sitaki niongee sana. Nikiongea sana, nikiongea maneno mengi na wewe ni kama najishusha tu akili yangu. Hivi nikuulize swali moja. Kati yangu mimi na wewe, nani aliyemvimbia mwenzie? Nani aliyemwaibisha mwanaume mwenzake mbele za watu? Sawa? Siku zilizopita nilikutanaga na wewe ukanikwida, eti nimempiga mwanamke wako, alafu ulikuwa unaongea vitu ambavyo hata hujui ukweli wake. Sawa? Sasa ndugu yangu, hilo goma lako.
Mwanamke ashiki chepe unajua kwenye kukuzika. Ila mwanangu utabeba nini? Unaona, sijui unaelewa hapo. Kwa hiyo sasa kama nimekukera, kama nilikukwaza, mimi naomba hiyo kwangu futani yaishe. Ila swala zima la kumkana mwanamke wa kwako kwa sababu tu yuko utuo amepata shida, zote hizo ni fashion, ni mitindo hiyo. Wewe utachagua wewe. Ule umeze au mungunye umeze. Sijui unanielewa
Bwana wewe usiongee mengi, usiongee mengi, sawa? Nisikilize nikwambie, sawa? Huyo mamu mtamu, sawa? Mamu utamu si mamu mtamu, mamu utamu. Utamu ubaki kwako wewe. Kwangu ni mamu uchungu. Sawa? Mamu mchungu.
leo.
Awe kituo cha polisi, awe kituo cha mabasi, si mwendo kasi, huko mimi sitii mguu. Kwa sababu wewe ndio unatambulika. Wewe ndio ulikuwa unajitangaza kwenye mitaa. Mamu wa kwangu si nini. Leo amekukuta unakuja kwangu mimi. Hiyo kwangu never. Kwanza mimi nani, mimi na mademu wenye matukio. Mimi ni kama maji na moto. Sasa hilo goma la kwako.
Leo hiyo.
Sumu umelikoroga mwenyewe utalinywa.
Okay, basi sawa. Mimi nisiongee sana. Hiyo imeisha. Mimi yule ilikuwa kama tu daladala kwamba nimepanda, nimefikia kituo, nimeshuka, basi daladala limeenda polisi, ataenda kulitoa bosi mwenye daladala lake ajulikane. Ukipanda daladala unamjua mwenye nani? Atajua mwenyewe na maisha yake.
Mimi najua wewe mamu mtamu mimi simtoi.
Kamtoe mama utamu yule.
Wewe kama zigo la kwako la kwako tu.
Utajua mwenyewe. Chiku, kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Lengo la kupita hapa ni kukuomba msamaha. Unajua maisha ni safari, na katika safari kuna kutembea, na katika kutembea kuna kujikwaa. Sasa mimi nilijikwaa nikaanguka chini. Niliyemtegemea kwamba atakuja kuniinua akaniruka. Sasa narudi kwako mama, wewe ndio unataka uniinue. Nimeanguka, sina msaada mwingine. Niliyokutendea yanatisha sana, yanatisha sana. Nimekuaibisha, nimekudhalilisha. Machozi uliyoyamwaga hayakustahili kabisa. Nakuomba unisamehe, urudi nyumbani.
Batazari, mimi nimekuelewa sana na nimekusikiza vizuri sana. Umeomba msamaha, kuna uwezekano mkubwa sana kukuelewa, lakini vipi kuhusu baba yangu? Kwangu ni rahisi kuongea na mimi, nitakuelewa kila kitu. Umekosea sana baba yangu sana. Unaliwazia vipi?
Chiku, endapo ukisema kwamba Batazari nimekusamehe, siwezi nikashindwa kwenda kwa baba kumtaka radhi. Wewe ndio niliyekugeuza pale mbele, nimekuaibisha, nimekudhalilisha mbele ya Douglas, nimekupiga, nimekutendea unyama. Uharibifu wa mimba yako ulitumia kama fimbo ya kukuchapia. Ulikosa amani kwenye nyumba yangu.
Ni sahihi unachokizungumza. Nasema hivyo kwa sababu baba ndo ngao yangu na baba ndo kila kitu. Umemkosea sana na umemdhalilisha sana, na ndio maana kusisitiza sana kuhusu baba. Si unanielewa vizuri? Ninachohitaji ukitoka hapa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa baba, kisha ongea na baba kuhusu mambo hakuna shida. Na kabla ya yote, kwa sababu umeshaomba msamaha, unajua kosa lako, ili tuweze kwenda sawa, unatakiwa ufuate sheria zote zinazohitajika. Sawa?
Unamaanisha tufunge ndoa?
Ndio.
Ndoa tutafunga mchana kweupe mpaka sisimizi watashuhudia kwamba mimi na wewe tumeoana.
Mjumbe, ndio nimekuja ndugu yangu, naomba msaada mwanangu, barua. Barua ya kumtolea mwanangu mzamana, maana nimeenda huko wanasema mwamu hatoki bila barua. Kwa kilichonileta hapa mjumbe wangu, sina kitu kingine zaidi ya barua.
Leo
Leo, yani sasa hivi ungenipa ungekuwa umenisaidia sana sana sana, maana sijui kwa mama anapitia hali gani.
umeyasahau yote ulikuwa umeyafanya nyuma. Hivi Mama Mariam, yaani wewe sasa umekuja uso mdogo kabisa, umesahau ulichokifanya huko nyuma. Ulinifanyia nini juzi nilipokufuata?
Mama mjumbe, unafika mbali. Nimekuja hapa kufuata barua. Ni haki yangu sio haki yangu? Mimi si ni mwananchi? Mimi si ni jamii yako? Nataka barua nikamtoe mamu wangu. Huko kituo cha polisi wameniambia nije kwako mjumbe uniandikie barua. Kwa hiyo barua ni haki yangu na tulikuchagua kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sio kwani hapa kwa nipandia kichwani katika watu 10 na mimi si nipo.
Sasa kama mjumbe kukupa barua ni haki yako. Sasa hiyo barua nenda kamtoe mwanao, sina barua.
Ah, mama mjumbe, njoo bwana, mimi na wewe watu wazima tunamalizana kiuspasta. Njoo bwana. Sasa mbona unakasirika kihivyo unanikunjia sura mwenzako kuna matatizo.
Mama, hujui ni jinsi gani nilivyokuwa nimeumia, kwa sababu nilikufuata kwa heshima.
Ah, sio kiivo bwana. Nisamehe basi ndugu yangu, kwani tunagombana?
Yaani sijui mama mjumbe, mimi ni mama. Na kama mimi ni mama, hayo yote niliyoyafanya nilikuwa sijui kama nakosea. Lakini hapa maji yamenifika hapa na tapatapa. Si unanielewa? Mamu yuko ndani, hawezi kutoka bila hiyo barua. Mama mjumbe, hebu nisaidie mwanamke mwenzio. Unajua sisi akina mama, ninavyomlea mamu wangu nilikuwa naona kama niko sahihi. Nilikuwa sijui kama ninakosea. Lakini kwa hapa nilipofikia naona kabisa maji yamenifika shingoni. Umeongea mengi, umeongea sana, lakini mimi kama mama sio kama siumii, naumia. Sisi masingomaza tukiwa huku mtaani tunajitapa, yani tunajiamini kuona kwamba nalea mwanangu vile nitakavyoweza kwa sababu tu sina baba. Kumbe mimi nilikuwa nimeteleza. Mwisho wa siku kichwanikuta ndio hiki hapa. Mimi mpaka natoka huko nakuja hapa kwako usiku huu. Mama mjumbe, kwa hiyo unionea hata huruma? Unataka uniache hapa barazani kwako nikae, mtoto wangu yuko ndani? Mama ni jicho moja tu. Wewe mwenyewe ni mzazi, mimi nishakosea na nishaharibu. Nisaidie kutengeneza. Si kwa kunisimanga, si kwa kunitukana. Hebu fikiria, ni wakina mama wangapi ambao tumefanya haya? Kwa nini sikusikize kama mjumbe wangu? Yote ni kwa ajili ya mtoto. Hivyo ndo tunavyoishi sisi wengine. Lakini kwa mimi tu mimi nilivyopaka nimekuja hapa, nimejishusha vya kutosha vya kutosha mjumbe wangu, niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie. Barua tu nikamtoe mama wangu. Hicho tu. Yote naomba unisamee, yote yaliyopita, yaliyofanya nini mimi nilikosea, kwa sababu hata nikianza nielezee ni mengi. Siwezi kuyamaliza leo wala sasa hivi.
Mama Mariam, naomba unisikilize kwa makini. Nilivyokuja kwako siku ile sikuja kwa shari, nilikuja kama kiongozi, kama mzazi. Kwa sababu tabia zimewachosha watu na zile tabia hazifai. Mama Mariam, unajua tabia mnazozifanya wewe na mtoto wako ni tabia ambazo zinakera. Sio kama unajijua. Unaweza ukachukulia masiara, lakini ni tabia ambazo zinakera jamii, zinaikera serikali, zinakera kwa Mungu. Yaani ni vitendo ambavyo havifai hata kidogo.
Lakini mjumbe, si nimeshasema samahani, mambo yaishe. Mwenzio shida ni barua, mtu anazidi kusota huko ndani, utafanya nini?
Mama Mariam, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kulea mtoto mmoja sio sababu. Mtoto hatakiwi awe juu yako. Mtoto anatakiwa awe chini yako. Mtoto anatakiwa atembelee amri ya mzazi, sio mzazi unatembelea akili ya mtoto. Maisha gani hayo? Hiyo vitendo havifai. Mungu anavichukia. Binadamu wanavichukia. Majirani zako wanachukia. Mama Mariam, mimi naongea ninaumia kutoka moyoni kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Kwa nini unaendekeza vitendo vya kijinga kama hivyo? Wewe na mtoto lenu moja, maisha gani mnayoishi hayo? Yatakupeleka wapi maisha hayo kama sio kwa shetani tu? Unafundisha nini jamii kwa umri uliokuwa nao?
Ni kweli mamjumbe, nimekuelewa, lakini sasa sio wakati huu.
Hapendi.
Ninachotaka kukifanya mimi ni kumtoa mwanangu. Nikishamtoa mwanangu, nitafanya hayo yote. Nani asiyopenda vitu vizuri?
Basi sawa.
Nitajitahidi kuishi sambamba na jamii yako kama unavyotaka.
Basi sawa.
Lakini wakati kwanza tayari mama amefanya nini? Ametoka. Nijitahidi na yeye, unajua naye mpaka kuanza kumwanza tena alipo aje akae tena vizuri. Nikipengele mama zako nishafeli hapo tena. Mtu mzima nitafanyaje?
Mama Mariam, mimi nimeongea, yameisha. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ujumbe wangu nimeufikisha. Kama utaamua kubadilika na nyumba yako badilika, lakini mimi leo hii usiku huu sina barua. Muhuri uko ofisini. Kama nataka barua njoo asubuhi, mimi nitakusaidia.
Mama sijui uko anapitia wakati gani.
Mungu atanisaidia.
Hajazoea hivyo vitu mwanangu. Yaani ndio maana nikaja usiku huu.
Ila mama Mamu, nenda.
Hivi kama umenisaidia.
Mimi barua nitakusaidia. Yamesha.